Nataka kuna mafundisho nataka tuende haraka haraka nayo. About mambo 10 ambaye ni viongozi muhimu wa daraja ya juu waliweza kutengeneza katika Biblia. Unajua tuko hapa ili tutengeneze mambo ambayo utakuja baadaye. We are here so that we are able kukabiliana na maneno ambayo nakuja mbele. Kwa maneno mingi nakuja. So hiyo ndio sababu katika Biblia kuna watu ambao wanaitwa watu muhimu daraja. Kama wale King Solomon. Mungu alimuinua kabisa akawa tajiri ya dunia, lakini bado alikuwa anaenda katika nyumba ya Mungu. Na kulikuja problems mingi na wakaweza kutengeneza. They were able to solve problems. Wacha tuone mojawapo katika Biblia ili wewe na wewe Mungu akupe hekima ya kuweza kutengeneza. Ukiwa hapo kuna problem somewhere, pale pa kazi kuna watu wanasumbua, hawafanyi kazi sawa. Mungu anataka kumpa hekima ya maybe upatilishe huyu na ulete huyu hapa, sio mambo kuwa vile ilivyokuwa. Wale ambao walikuwa Mungu alitumia kutengeneza mambo mazuri tunaweza kupata katika Mwanzo 26:12. Isaac ni mtoto wa Abraham, mtoto aliongojewa sana. That is why Mungu hachelewi. Hata wakati wa corona Mungu hachelewi. Watu wengine wanakufa lakini wewe huwezi kufa, maana unaelewa Mungu ndio anakifungua ya maisha, ya kifo, na tena ana kifungua ya uzima. So Isaac alikuwa ni mtoto ameongojewa siku mingi. Na watu wakamwambia, nani huyu mama, you are finished, umekwisha. Sarah, you are dead woman, kuna kitu natoka ndani. Abraham, wewe bure, you are good for nothing. Wewe umeona watu naambia mtu you are good for, wewe ni mzuri lakini kwa bure tu. This is one of the great people. You cannot be a man or a woman of God na mwisho huwe nothing. Lazima vile Mungu anakusimamisha, na vile vile hata kama wakati yako ikifika, kuna Mungu atainua mtu nyuma yako. That is Isaac. This is a great man. Isaac is one of the people. He knew how to solve a problem. Alijua jinsi ya kutengeneza. Alikuwa na suluhisho. Kuna wazee wengine ambao wakienda wakiwa na shida nyumbani, wakipelekewa shida hivi vile vile wanashindwa. Afadhali hata mama naweza kuwa na namna ya kusolve kuliko mzee, au bali pengine mzee na solve kuliko mama. Problem solvers, watu wa kumaliza mambo, matatizo. They give answers. Wanakuja wanauliza mama fulani, nilikuwa na problem hivi na hivi, unaweza kusema nini? They have the answer. Sio kutoka kwao, kutoka kwa nani? Kwa Mungu. So Isaac is one of them. Now, can we read? Unaweza soma?
Isaka 26 mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
So Isaac alipanda, wakati hiyo ilikuwa na njaa. Lakini Mungu alimwezesha Isaac kupata chakula kingi, chakula mingi. Wakati wengine wana na hiyo wako katika nchi ya ugenini. So, soma kidogo verse 13.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
This man began, he became great, he prospered. Aliendelea akawa mkuu, he continued prospering.
Until he become very prosperous. Continuity. Nguvu za Mungu ikiingia kwa mtu anapandisha kutoka utukufu kwa yes. Shetani atalete majaribio hata kwa watoto. Lakini we can simply say this morning, shetani umekuja unataka kujaribu watoto yetu, lakini tunakurutisha kusema wachana na watoto yetu katika jina la Yesu. Because you have no power kukuja kutunisha. This man become great kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. He became very rich man and his wealth continued to grow. Those people ambao wanaitwa problem solvers, wale ambao wanaweza, Mungu akupe hekima ya kuweza kuwa na hekima. Mama au mzee, usifika mwisho kusema nimefika mwisho. Ukifika mwisho unampatia Mungu, lakini kabla hujafika mwisho Mungu atakupatia namna ya kuweza kuendelea. Number two, Moses alikuwa ni mojawapo, alikuwa na hekima ya kumaliza matatizo. Matatizo yale nasumbua watu wengi. Kuna watu wanachinyonga kwa sababu ya matatizo kidogo kidogo. Kuna mambo mengi. Unaweza kwenda safari, unaenda Nairobi, lakini kumbe njiani gari imeharibika. How do you now katika msituni utafanya nini? Those are problems. Lakini in the middle of a problem, Mungu hutuma malaika na akakupatia hekima. Kama hapo mazingira ni mabaya, atakwambia usiendelee kukaa hapo, enda pale pengine. Zamani niliwaambia, nilienda kule, tulikuwa natafuta mercury, ile pesa ya haraka, utajiri wa haraka. Na wacha nikwambie leo, hakuna utajiri ya haraka ambaye itadumu. It will never remain permanent. Nilienda huko Swam kule chini, na mimi sikujua, lakini nikaambiwa hapa mercury unaweza kuuza, wakaweka hapa chini, ilikuwa nakimbia kimbia. Unajua mercury haikae pale moja, ile yenyewe wanatafutanga mzuri hiyo, ili wewe unafikiria kwa store iko mingi kama hii. Sasa mimi nilifuata hiyo, nilikuwa hakuna, kumbe hakuna kitu. Kimbia kimbia kwenda huko, walikuwa wanataka tukae kwa nyumba kwa msituni, barabara hii ya kwenda Uganda, unapita Kitale unaenda. Tukaingia kwa, nikasema mimi siwezi kuingia kwa hiyo. Nikiingia kwa hiyo wenyewe wakikuja alafu watu uwe hapo. Wakaniambia, mzee wewe una kiburi, I mean kimbelembele. So, unajua Mungu anaweza kusukumusia, mtu ataita kimbelembele, lakini sio kusukumusia kimbelembele. Mungu amekusukumusia. So wakasema okay, mwenye pesa akae hapa. Na mimi wewe mzee kimbelembele tuende na wewe. Tukaenda. Akasema wewe kaa hapa. Kaniambia kaa hapa. But nikasema our agreement was not kukaa hapa. Tulikuwa tunaenda mpaka tuende kwa store mahali ulificha tutoe. Kasema wewe kaa, wewe ni mtu kimbelembele sana. Bas nikaona bas this is a different thing. Saa ile ameenda na mimi nakimbia. So problem solvers. That was a problem, isn't it? Now nikakimbia kufika mahali nimefika, nikamwambia yule mtu, hii watu ni wabaya. Nikisema hivyo wamekuja na mapanga. That was a problem, isn't it? That is why tunasema great people ambaye walitembea na Mungu walimpa hekima jinsi ya kutatua shida. Shida imejaa kila mahali. Kila nyumba kuna matatizo, lakini Mungu akupatie hekima ya kutatua hiyo matatizo. Mungu akupatie hekima ya kutatua hiyo matatizo katika jina la Yesu. Kama unapenda kupigia Yesu, pigia sawa. Now, Mungu alinisukumusia na tuliomba, tulikuwa kwa nyumbani, tulikuwa na duka na tulikuwa na duka ya matope. Unajua hii ya kuweka matope. That is why tunahitaji kuomba ukiwa hapa, Unatoka katika nyumba kama hizo, hiyo ni nyumba mzuri sasa, lakini si mzuri sana. Kuna nyumba ingine ambayo tunataka Mungu akutoe graduate kutoka hapa ukakuwa na nyumba mzuri hata ya kuenda kwa mawe, si ndio? Hata ya mawe, sio ya matubari, ya mawe. Because matubari sio mawe. Mawe is better than blocks is better than matubari. So Mungu akatusaidia tukakimbia kwa barabara siku hiyo tukatoka. Siku ingine tena ya pili akakuja. Na usuri tulikuwa naomba nyumbani. Alikuwa hao wanakuja tunaomba. Naambia Mungu mama iko, tunaambia Mungu hii watu mimi naenda nayo. Nikasema Mungu hii watu mimi sijui mambo yao, wewe unajua. I don't know whether ni watu wazuri, watu wabaya. Mimi nimemaliza kuomba. Na wanafunga, sijui kama walifunga au waliniangalia. Hiyo haikuwa shida yangu. Nikamaliza. Tukaenda siku ya pili. Wakaenda, tukaenda saa 4 ya usiku, saa 3 ya usiku, tukawa katika msituni. Nikasema kaa hapa, nilikuwa nimenunua tochi ya mawe 3. Sasa mimi nikawa na tochi, nikawa na kuna kitu kingine nilinunua, patient nyeupe. Ati ukiweka namna hiyo ndio utajua hiyo ni real. Akili ya ujinga. Unajifanya wewe ni expert kwa vitu hujui. Unaambiwa nunua hii, unanunua, nunua hii, vitu ya bure, hakuna kitu. So nikapepa hiyo, nikakaa hapo, nikaambia wewe iko na toche, kaa hapa. Sisi hao wengine wakarudi. Sasa mimi nikapake tena. Walipoenda tena wakaninyang'anya tochi. Huko tunaenda iko kisa. Tupatie tochi. Tochi ya mawe 3. Nilitaka nione. Nikaamba akasema ngojea hapa. Kidogo kitu kaniambia usingojee hapa. Enda ng'ambo ya pili. Iko wimbo tunaimba, Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka. Ng'ambo ya pili njoo kwa Yesu uokolewe. Ukitaka kuona daraja ya pili unakuja kwa nani? Kwa Yesu. Kama umekuwa katika ulimwengu hiyo ingine, siku ya leo lazima tukuje kwa Yesu ndio tu graduate kwa hiyo kuingia daraja. Mimi nikaenda ng'ambo barabara hii tena huko. Walikuja na matochi mingi sasa, sio moja. Walinitafuta, hawakunipata. Maana nilikuwa na pesa na wangeninyonga. We are talking about problem solvers. Kutatua matatizo hata kwa business yako. Kuna watu wanaweza kuja kukuibia. Wanaongea vizuri sana. Tena nakwambia yesa. Na wewe nakuwa mjinga yesa na wanakuibia. Mama, mama. Wewe ni mke ya mhubiri. Oh, umebarikiwa. Rongo. Utakuta imeibiwa. Unaona? You must have skills ya Mungu kukusaidia. Ili wakati wa mambo imekuwa ngumu, Mungu anakusukumishia na kusema usikae hapo. Anakuambia mtoto yako iko hatari mahali fulani, usilale usingizi mpaka asubuhi. Anakuamusha kusema kuna jambo ambayo inafanyika mahali fulani ambayo sio mzuri. Anakupa revelation katika njia hiyo. Kwa hiyo nikatembea na mkuu kutoka Swam kule karibu hiyo ng'ambo hiyo kufika Uganda. Nikafika Kitale saa 12 kuanzia saa 3 ya usiku. Ningekuwa nimekufa long time ago. Mungu ni Mungu ambaye anajua watu yake. Na ninaomba Mungu akushukie siku ya leo na akulinde hata kwa corona, akulinde kwa mabaya, akulinde kwa kila jambo ambaye yeyote anaweza kutokea katika jina la Yesu. Na alinde familia yako katika jina la Yesu. Inaweza kuonekana shetani ameshika, amefunga, lakini lazima minyororo ikatike katika jina la Yesu. Wale waliimba kwa gereza, minyororo ilikatika. Ilikuwa Paulo na walikuwa kwa shida, Lakini Mungu alilete wimbo ya kukata nini? Their problem was solved. Ile problem uko nayo Mungu anaweza kusolve katika jina la Yesu. Inaweza kuwa kiburi akasolve katika jina la Yesu. Hallelujah, somebody hallelujah. Hey. Yesu ni daraja ya kufika mto, ng'ambo ya pili njoo uokolewe. So Moses, katika Moses chapter Exodus 5:1. Pastor Steve, umepata somo haraka. Nasemaje?
Kutoka hiyo 5:1 inasema, hata baadaye Musa na Aroni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu ya jangwani.
Wacha watu yangu wafanye nini? Waende. Mungu ana jawabu. Waisraeli wamekuwa oppressed. Wamechenga ile pyramid. Ukienda Egypt, huko ndio ukienda, kama hujapika pyramid huko hujaona kitu. Na huko ni kwa wale Waisraeli waliangamizwa, walikuwa oppressed, lakini Mungu alitaka kutumia Musa, a great man of God, stammerer. Nasema mimi siwezi kujua. Unajua ile nasungumuza maneno yote hii na haijalishi kwa Mungu. Haijalishi. Ukikubalika kwa Mungu umepata kibali kutoka kwake. Huyo ni Mungu tunaomba asubuhi ya leo. Huyo ni Mungu tumekuja hapa asubuhi ya leo atusaidie. Na kama Mungu, kama tumefanya dhambi, Bwana afanya nini? Atusamehe. Ili maombi yetu yakafika. Mwambia watu yangu, wachilia watu yangu. Na aliendelea kukataliwa, kukataa, lakini mwisho Mungu alileta jawabu. Watoto wao wa kwanza walikufa katika Egypt. Kulikuweko na kilio nyumba hii, mtu amekufa, mtu amekufa. Mungu ana jawabu. Ana jawabu. You see, huwezi ukiwa kama mtu wa Mungu, ulikuwa unakuwa kanisani na unakaa nyumbani, there must be something wrong. There is something wrong, my sister or my brother. Unakaa nyumbani, iko injili gani mtu unasema unakaa nyumbani? Yesu alisema kama kuna makosa ndugu yako, dada yako amekukosea, enda kwake, muombeane nini? Msamaha. Mkisameana hapa, hata mbinguni imefanya nini? Kama we unakaa na utake kumsamea mtu, hiyo si injili ya Yesu, ni injili ya shetani. Na soon or later itajiririsha. Huwezi kukatalia. Farao alikatalia, hakuweza. Alikuwa anaenda kuswim kwa maji, I mean kuchukua samaki ya River Nile. Wakati anaenda na Mungu anasema, Farao anaenda, anamwambia Musa anaenda, akasema fanya maji iwe damu. Akienda samaki yote ni kufa. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu, anaweza kufanya chochote. Naomba Mungu wa Aaron, Mungu wa Isaac, Mungu wa Musa akushughulikie shida zako siku ya leo. Akushughulikie leo hii kwa wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Naweza kunishughulikia, naweza kushughulikia shida za nchi yetu ya Kenya. Hii nchi ni nchi ya muhimu sana. Na baraka zetu zote itapatikana. Maana sisi sote tumetoka mahali mbalimbali. Kuna wale wametoka Central, kuna wale wametoka Baringo kule, kuna wale wamekuwa hapa, kuna wale wametoka Nyanza, kuna wale wametoka Western. Anywhere katika dunia hii, Ukambani, tuko hapa. Na kuna mtu analala nje ambaye analala njaa hapa. Because Mungu wa mbinguni anajua kulisha. Mungu akulishe siku zote za maisha yako. Oh, pigia Yesu kwa mikono ambayo tuko hai.
Yeye ni Mungu ambaye anastahili. Wachilia watu wangu. Hakuachilia. Na Mungu alikuwa na suluhisho. Jambo lingine, number 3. Moses alijua kutatua matatizo. Na alikuwa anajua kusoma yale maandishi ili ambaye Mungu alimpatia. Yeye alikuwa anatumikia Mungu ambaye na serikali ya mahana. That is why Paul anasema katika Warumi 13 ya kwamba lazima watu waheshimu mamlaka iliyopo. Na kuna mamlaka ambaye inatoka pasipo Mungu kukubali. Serikali tulio naye Mungu alikubali. Na hii ikiondoka naye Mungu atafanya ingine ambaye hiko. Inaweza kuwa wale tunawaona au inaweza kuwa watu wengine ambaye hatujui. God is the God of Kenya nation. Na hawezi wewe na watoto yako na mimi kukuacha sisi tuangamie katika jangwani. Lazima achukue control kwa kile ambao inatakikana. The next one, number 4. Number 4. Joshua alikuwa ni mmojawapo. Alijua kutatua matatizo. Wakati watu wamekuwa na matatizo kule jangwani, Mungu alimpa hekima Joshua. Alijua namna ya kutatua matatizo. Joshua 1:2. Nani amepata?
Joshua 1:2. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi.
Now, Mungu alituma Joshua na nani? Na Caleb to solve the problem of Jericho. Jericho ilikuwa hakuna mtu naingia ndani. It was sealed. No one coming in and no one going out. Self-sufficient. Lakini Mungu alipomoa Jericho. Na Mungu apomoe Jericho yeyote kizuizi katika maisha yako na katika maisha yangu na hata katika nchi yetu ya Kenya. Jericho ni ile kitu ambayo imefungwa, amejifungia ndani, hawezi kutoka na hawezi kuallow mtu mwingine kuingia. Walijenga kila kitu, walikuwa na kila kitu ndani, hakuna kutoka. Kwa nini? Protection. Na Mungu akasema nitapomoa nini? Jericho. Unajua kuna watu wanafaa nakuwa na irisi nafunga hata watoto kusaliwa, wengine nafunga vitu kwa shingo, nafunga kwa miguu, unajifunga, ha? Protection. Those are useless. Hakuna protection hapo. Nothing. Mungu akatuma Caleb na Joshua kwenda peleleza wanakaaje, ili wewe Joshua mwisho utaenda kudestroy. Kitambo ufike Joshua chapter 6, alafu ufike chapter 7 mahali ambaye mtu aliipa, mtu anaitwa Akan aliipa vitu ya Mungu na akaficha. That is why Mungu mwisi. Please, watoto wetu, nani, mama, mzee, hapana ipia mama. Usiibie. Ukiibia Mungu anakuona. So Joshua alienda na akaenda huko na mama moja anaitwa nani? Unakumbuka anaitwa nani? Nyinyi mnasoma Biblia. Rahab. Rahab alikuwa ni mama malaya. Lakini Mungu alimpa kibali, maana aliona hii ni watu wa Mungu, akaficha hawa. Na akamwambia, nimewaficha, nyinyi ni watu wa Mungu, mimi natambua Mungu wenu, na Mungu wenu wakati mnakuja kuangamiza hii Jericho, mimi na familia yangu yote, spare me please. Mungu aspare mimi na familia. Na Rahab ambaye Alikuwa ni mama mchafu. Mungu alimsamehe. Unaweza kuwa leo dhambi zako ni nyingi, unafikiri ni nyingi, mambo umefanya mambo mabaya. Leo hii Mungu ukikubali Yesu atakusamea na utakuwa kiumbe kipya katika Yesu na utakuwa na maisha mazuri katika jina la Yesu. Sasa huyu mama alisave family yake. The family was safe in Jericho. Wengine wote waliangamia. So Joshua was one of the great people ambaye Mungu alitumia ku bring Jericho down kwa uwezo wa Mungu. Just kusunguka mara sita na mara ya saba, piga vigelegele na Jericho nafanya nini? You don't need to do a lot of things. Mungu ni Mungu. Mungu wa Isaka, Mungu wa Abraham akujalie. Ajalishi shida yuko nayo, umeenda kwa muda gani? Akujalie asubuhi ya leo, akujalie kama vile alinijalia katika jina la Yesu. I have never become the same and you will never become the same. Na nimeambia Mungu niondolee kiburi na madharau. Kiburi inakuja kabla hujaanguka. Watu wa Mungu tujihadhari. Mungu akusaidie, akuondolee magonjwa. Asma Mungu aondoe. Mambo ya diabetes Mungu aondoe. Mambo wa kila aina ambaye arthritis Mungu afanye nini? Aondoe, ili uwe mzima na ufurahie kazi ya Mungu. Mungu wa Israeli ni Mungu yako asubuhi ya leo, na si leo peke yako, siku zote za maisha yako, katika jina la Yesu.
Kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda,
Ninapenda ni kuabudu